Ndio maana nawaambia, kawaambia enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Alisema nabii, manabii, kumaanisha ni wale wote waliokuwa kwemo walinena kuhusu yeye. Lakini hao hao manabii, kuna wakati niliwahi sema ya kwamba waliponukuliwa vibaya, watu wakabeba injili mbaya wakasafirisha. Haleluya. Sio kwamba walikosea manabii wenyewe, lakini walionukuu kile walikisema walinukuu vibaya. Hatuwezi tukaelewa maandiko kama tutakuwa na tabia ya kunyofua maandiko. Tusome andiko ama Biblia jinsi Kristo na mitume walivyoisoma. Haleluya. Na tukisoma jinsi mitume na Kristo walivyoisoma, basi italeta maana kwetu. Tutapata kuona Kristo ndani. Haleluya. Kuna watu wanamhubiri Kristo anayekuja. Haleluya. Hatuna Kristo anayekuja. Kristo alikwisha kuja, alikwisha pitia yaliyoandikwa, alikwisha fufuka. Haleluya. Leo hii ameketishwa mkono wa kiume wa Mungu Baba, anakaa ndani yetu. Haleluya. Hatusubiri mwingine. Na ndiyo maana mwanadamu akipitia changamoto na mateso, kitu ya kwanza ushuku kama Mungu wako. Haleluya. Yohana akashuku. Anasema hebu endeni muulize ni yeye ama tungoje mwingine. Haleluya. Tutaulizaje ni yeye ama ni mwingine? Wale wanafunzi ndio walichelewa kumuuliza, si ni wewe ulituambia ni yeye? Yes.
Alikuwa Yohana alikuwa amekasirika tu, yaani amechama kwamba sasa jamaa kama ni yeye, kwa nini niko huku ndani hata kunitembelea hajakuja?
Yeah. Yeah.
Yaani hata hakuna ripoti kutoka kwake. So alikuwa na mahasira hasira tu zake hapo.
Yohana alijua. Yohana pamoja na wana wa Israeli walijua walipata shujaa wa vita. Haleluya. Vita vya dunia.
Maana yeye ndiye ametambulisha mara ya kwanza kwamba ni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yeah.
Sasa itakuwaje tena unaenda kusema ende muoneni ni kama ni yeye?
Alafu endeni mumuulize ni yeye ama tungoje mwingine. Manake anashindwa. Huyu mtu kitu ya kwanza ni rafiki yangu. I introduced this guy. Huh?
Na pia akajua kama ni yeye, manake ana uwezo na ana uwezo wa kutosha. Akija hapa naweza akaongea nikatoka huku ndani.
Yeah.
Ana uwezo, kwa nini hakuji? Kunawezekana si yeye alafu
Ni kama kuwa rafiki wa rais leo hii, wakunyanyue juu juu wakupeleke pale Kiambu hapo kwa DCI. Wewe ni rafiki wa rais kabisa. Sometimes you spend your time with him in State House. Labda wewe ndio ulimzungusha zungusha hivyo akitafuta kura. Alafu umeshikwa umewekwa ndani. Utapayuka kidogo. Haleluya. Huyu jamaa.
ile akashakwa na rais.
Yeah.
Wakati impeachment inafanyika, rais akanyamaza. So Gachagua akaona sasa huyu jamaa hata kumbe si Mkristo. Sababu alitarajia kama ni Mkristo angekuja kumsaidia, anasema hapana. Lakini unaona jamaa rais yeye alitulia. Na tunaona Gachagua aliongea sana.
Yeah. Inafika masaa kinywa cha mwanadamu kinasema kulingana na ile hali anapitia. Haleluya. Lakini Mungu habadiliki. Yuko yule jana, leo na milele yote. Yuko. Regardless of the situation you are going through, umehesabiwa kama mwana wa Mungu na utoki hapo. Haleluya. Umeridhishwa uzima wa milele na utoki hapo. Haleluya. Wewe umeketishwa pamoja na Bwana, hautoki hapo. Lala njaa, tembea mguu, pitia challenges, but remain the son of God. Hallelujah. Because God did not come, Christ did not come to offer you cars. He came to save you. And we are saved. That is what matters. Tumeokolewa. Haya mengine tukipata Ni kwa baraka. Haleluya. Nakwambianga kuwa na pesa na kukosa pesa, Mungu hayuko ndani. Haleluya. Hatuabudu Mungu wa upendeleo. So ukikosa pesa, wacha kukimbia kutaja Mungu. It is favor. Na tukiwa mkesha, nilisema we were never created to live by miracles, but we are supposed to live by principles. Hallelujah. Not miracles. Na ikiwa miracle itafanyika kwa maisha yako, therefore miracle is an intervention of God kukutoa sehemu lio kukuweka mahali, an emergency intervention of God to sustain you. Lakini baada ya miracle, it depends with how you think. Hallelujah. It depends with how you see things. Because haukuwahi kuishi na hiyo. Umepokea. Kama mandugu zangu wale walikuwa Kibera, wakati miujiza ilifanyika ya kujengewa nyumba za bure huko nyuma, wakati former prime minister alikuwa waziri wa housing, akajenga manyumba Kibera. Ilikuwa ni miracle waliokaa nyumba za mabati na matope wapewe nyumba decent. Lakini because they never, hawakuwahi tumia hiyo miujiza wa hiyo wakati kwa njia bora. Instead ya kuishi kwa nyumba ya mawe na kuendelea, wali misuse the miracle, wakauza nyumba zao, wakapiga 1 2 3, wakajipata kwa matope tena. Haleluya. Wengi waliuza nyumba zao wakarudi kwa matope. That's what they did. It was a one time thing. Zilijengwa zingine. Si ndio Ruto rais ndiye amekuja kujenga zingine saa hii. Lakini sasa za saa hii shida ni moja. You have to contribute. Hallelujah. Zile zilijengwa na World Bank. Nobody contributed. Kuna watu waliuza.
Na hizi hakuna idhini, huwezi uza.
Yeah. Hizi hakuna. Hii hapana. Unauzia nani? Hizi ni za kurithi. Hata ukiwa na pesa, I do tell you, enda ununue. Utaishi, uachie mtoto, ataishi, uachie mwingine, hivyo hivyo. Yeah.
Kuna rafiki kule jamaa kule nyumbani
Yeah.
ako Kibera. Sasa sija study vizuri, lakini kuna siku nimeenda huko hapo nyuma kidogo. Kuna sijui kulikuwaje na mambo ya manyumba. So ni vile tu watu unasikia ukiambiwa manyumba wanakuuza. Sasa sijui kulikuwa na mradi gani, kuna nyumba zimejengwa huko maflats. Yeye unajua kwa flat moja ni yake. Hao watu ni nyumba hizo nyumba ni zao, hawalipii.
Yeah.
Na ni nyumba mzuri, kwanza yako kwa ghorofa,
Kuna zingine niliona zimejengwa along railways hivi.
Choo iko ndani na alipi.
Twingi.
Alipi. Na ni mahali pazuri kabisa.
That's a miracle. Lakini manake hauelewi kile kimefanyika. Nakuja nauliza Matthew, naweza kuwa nataka kuwa landlord wako. Utakuwa unanipea ngapi? Matthew manake ashagundua kuna tamaa ya pesa. Anakuambia na si uniuzie tu, alafu unabeba. Pesa ilali. Ukiwa na milioni 1, kila siku nachomoa ngiri zina reduce.
Uvunje tu. Imeisha.
Hallelujah. By the end of the day you'll come back, utakuta zimeisha. Ile umebaki nayo ni tule two coins umebaki nazo baada ya kutumia the last 1,000 coin. Then ile imebaki ni Matthew ameenda na nyu. You did not understand. A miracle is not the way we are supposed to live. It is just an intervention that has to remove you from your pathetic state to somewhere. Ukifika hapa, tumia ubongo kufanya kile kinafaa. Hallelujah. Luka 24, 25, 27. Mbele yake Yesu anafafanua. Usiandike hiyo. Mbele yake Yesu anafafanua yaliandikwa kumhusu.
Alianza kutoka vitabu vya Musa, basi waandishi wengine wanaandika kutoka kwa Musa. Musa ndiye aliyeanza background ya Injili tunaosoma leo katika maandiko tuitayo Biblia. Haleluya. So aliyetuandikia ama aliyeanza kutengeneza, kutuwekea wazi mpango wa Mungu kuhusu sisi, aliyeanza kutuletea wokovu kwa njia ambayo tunaweza keti tukaielewa ni Musa. Lakini manake alitumia lugha ile. Manake kitu ya kwanza ambayo tunapaswa kujua ya kwamba Biblia ilipoandikwa Kizungu haikuwemo. Hallelujah. It was not there. So it is of no point at all mimi ama wewe ama na yule anayetusikiza kupitia YouTube kuchukua dictionary ya Oxford kutaka kujua maana ya Biblia. Maandiko haingiani hata kidogo. Lazima turudi katika ile lugha iliyotumika kuandika. Haleluya. Tukishafika katika ile lugha, tukae katika hadhira ambayo wale watu walikaa. Haleluya. Na ni lazima tuelewe jinsi ambavyo walielewa. Tukishaelewa jinsi walivyoelewa, basi tutapata kile mwandishi alitaka tupate. Tutapata kile mwandishi alitaka tupate. Na mwandishi siku zote ukisoma Genesis to Malachi alikuwa anazungumza wokovu wa mwanadamu, lakini manake ilikuwa imefichika. Leo hii Biblia inasema wazi ya kwamba sisi tulio wa roho hakuna mambo yaliyojificha kwetu. Haleluya. Yamewekwa wazi kwetu sisi ambao tumemwamini Kristo. Manake tunaye roho wa uzima anayeyafunua. Haleluya. Juzi nimeenda, kuna mtu ametakanga sana. Oh, kuja uone mahali nilihamishia kanisa. He's a friend. So I had to go. Na venye tu baba ametuambia hapa ati anaweza kuwa na mgeni na tusikuwe wepesi wa kuinua mikono wakati mgeni anaongea. Haleluya. Manake amesema kila tujui ama kile hatukubaliani naye. Unajua it is so bad ya kwamba una sweat. Haleluya. Una sweat preaching nonsense. Sawa, kuna wakati tulijaribu kuhubiri kidogo hiyo, lakini it is so bad ya kwamba Mungu ameruhusu wengine wakae kwa dhambi ili utukufu wake patikane. Mungu yupi? Huyu mmoja ambaye alikufia sisi, basi hakukuwa na haja akufe. Kama ako na uwezo wa kuruhusu wengine wakae kwa dhambi, hakukuwa na haja. Paulo analia akisema ya kwamba huu mwili hata nitapotaka kufanya mazuri, haleluya, ninafanya kila ambacho sitaki. Hakusema Mungu unaniruhusu nifanye kile sitaki. The decision you make as a human being is yours and yours alone. But what you have to live with, ya kwamba you have to bear the consequences. Hallelujah. Uliamua kuamini, uzima wa milele unayo, umelirithi. Hallelujah. Ulikataa, piu. Umeperish, umepotea. Hallelujah. Umepotea piu. Na nikakuja kugundua kumbe kuingia mbinguni ni rahisi kuliko kupotea.
Yes, hallelujah.
Hallelujah.
Yesu amefanya wokovu kuwa rahisi sana.
Yaani nimekuja nimekupea gari. Why can't you take the car and go? Oh, naona ni expensive sana. Spare wheel zake nitanunua wapi? Hii engine ya wapi? Christ paid it all. Us is to receive. Amen.
Naweza muunga mkono mfano Paulo anakutana na Yesu.
Yeah.
Kati anakutana na Yesu, Yesu hakumhubiria.
Yeah.
Yesu alimwambia tu, kwa nini unaniudhi? So wakawa na conversation.
Paulo anauliza, wewe ni nani Bwana? So Yesu anamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi. So Paul anapewa maelekezo na Yesu kuanzia pale. So kwa nini Paul alitii? Ni kwa sababu Paul alikuwa ameshahubiriwa Injili na Stefano. Hakuamini. Alifanya moyo wake kuwa mgumu. Yaani mmoja ambaye alikuwa anashuhudia kwamba anataka ku make sure kwamba Stefano amekufa kabisa, amekufa ndiye atoke hapo.
Yeah.
So nakuta Paulo alihubiriwa Injili na Stefano, lakini Paul hakuwa ameamini, lakini alikuwa amepokea kila kitu kutoka kwa Stefano.
Yeah.
So wakati ana encounter na Yesu Kristo, kila ambacho Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo alifanya ndani ya Paul ni kumfanya kila ambacho alisikia kwa Stefano kiwe halisi, kiwe mwanga ndani yake.
Yeah. Ndio.
So maanake wakati anakutana na Yesu, Paul anaamini yale ambayo alihubiriwa na Stefano, anazaliwa mara ya pili.
Ndio.
So anapopewa maelekezo, akienda kwa nyumba, alafu Yesu anatuma Anania kule. Anamwambia enda, huyo ni mtumishi wangu tayari.
Hallelujah.
Yes. So unaona wokovu ni rahisi sana.
Very simple.
Mtu alisikia injili hakuamini, lakini
Umesikia imegonga hapa? Amini. Mbinguni umeingia. Haleluya. Unang'ang'ana kujiokoa kwa nguvu zako. Utang'ang'ana, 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 lakini siku ya mwisho, licha ya hayo yote, hebu tazama wale wezi wawili waliokuwa msalabani pamoja na Kristo. Ninaomba unikumbuke. Alijua ya kwamba huyu ndiye Bwana wa ukombozi.
Alikuwa amesikia sikia wote tu walikuwa wamesikia habari
Huyu japo alikuwa naiba, lakini alijua huyu ndio Bwana wa ukombozi. Mwingine akimwambia wewe, si ujitoe hapo, lakini huyu anasema hapana. Ukitaka kujua huyo mwizi andikawa venye baba anasema ya kwamba alijua habari za wokovu. Haleluya. Alijua habari za Kristo.
wote.
Kwa nini?
Huyu mwingine anamwambia kama wewe ndio Bwana. Hawezi kumwambia kama hakusikia.
Ndio. Huyu mwingine anasema hajafanya kosa lolote, anakufa bure, bali sisi tumelitenda kosa. Unikumbuke. Imani tu na ako hivi. Alishuka kwenda kutubu. Kristo alimwambia shuka hapo uende utubu ndio ukuje tuelewane.
Hakumwambia tubu nini wizi wako.
Acheni porojo. Haleluya.
Hakumwambia rudia nyuma yangu.
Leo utakuwa nami paradiso. Leo utakuwa nami paradiso. Ako pale juu, very helpless, hawezi shuka katubu. Kristo hakumuongoza katika ombi la sema.
Sasa yule jamaa mwingine aling'ang'ana sana kuingia kuzimu.
The guy struggled.
Kwenda jehanamu.
After all aliongea mingi zaidi, hiyo ndio kung'ang'ana kwake. Lakini huyu nikumbuke. Hallelujah. It is so easy to make it to heaven than to disappear.
Hallelujah.
Disappearing is wakati unatumia akili zako kujua kwako. Hutaki kusikia kile Paulo walipewa wapeane. Cornelius akang'ang'ana. Toa sadaka, kuwa devoted, omba sana, saidia maskini. Lakini anaambiwa Petero atakuambia ya kupasayo kuyatenda. Peter alipoingia nyumbani kwake, hakuna habari inatuambia. Peter akamwambia toa mara 10 maradufu, sijui fanya nini, sijui nenda kufanya nini, sijui ni mara ngapi njia nzuri ya kuokolewa. Anamhubiria Kristo. Biblia inasema waliposikia, ambapo ndiko kuamini, wakajaa Roho, wakapokea ubatizo wa Roho, wakajaa Roho. Haleluya. Wakalipokea uzima wa milele, wakasamehewa. Haleluya. Kornelio licha ya yale yote alitenda hiyo siku yote, hiyo siku ndiyo akawa mwana wa Mungu. Ufalme wa mbinguni akalipokea. Chana na wokovu wa matendo. Haimo, haimo, haimo. Na ukikutana na anayesema wokovu wa matendo, mwambie akufungulie basi.
Haleluya. Akufungulie verse. Just a verse in the Bible. Na wewe naye manake uko tayari na unasoma maandiko. Anza tu kumpekulia moja baada ya nyingine. Huyu licha ya matendo hakudhibitika. Huyu licha ya matendo hakudhibitika. Jambazi akiwa kule juu hakuthibitishwa na matendo, bali ni kwa imani. Simama kwa miguu yako. Glory to Jesus. Nakwambia fundisho ni mpaka 2027, 2028 nikichelewa sana. Sio ya saa hii. So wewe ni univumilie na mimi nikuwe mwaminifu nisirukeruke. Haleluya. Na ninapotoka hapa nina ombi moja. Next Sunday tunaenda uinjilisti. Haleluya.